A very good afternoon to you. Welcome back to Classic TV Extra. My name is Onesmus Kioko and today I'm reporting live from Nyama Villa. Karibu sana, uko vipi?
Ah, I'm okay, I'm okay.
Uko salama?
Niko poa sana.
Yes, siku leo tumeona kuna bomolewa. Maybe unaweza tuambia what is really happening?
Sasa hapa leo sasa vile tulistukia asubuhi, mimi nilikuwa ninataka kuenda job, lakini hii ni plot hapa pale tumekaa, hii ni plot yetu.
Yes. Yes. Yes.
Of which sasa mamangu alinipigia simu akaniambia hii plot yetu inakuja kubomolewa.
Yes. Yes.
So ile wakati nimekuja hapa, nimeingia side hiyo side ya Nyama Villa, nikikuja hivi nikapata kama watu ni wengi sana na vijana wamebeba vyuma wanaenda nayo huko chini kwenda kuuza.
Yes.
So wakati nimefika hapa nimepata kama kuna tractors, kama there were how many tractors? There were three of them, okay?
Yes.
So two of them. Kuna moja ilikuwa inabomoa hapa na kuna moja ilikuwa inabomoa kwa neighbor yangu hapa.
Okay. Yes.
Sasa nikauliza uliza. Sasa mamangu akaniambia what is happening here is that wenye wanabomolewa hapa Nyama Villa, kuna jamaa mwingine the person I don't know is called the landowner.
Yes. Yes.
Ana own from the border of Komarock mpaka hii border ya Nasra mpaka ile border ya Komarock Heights, ana own hapa yote.
Yes. Yes. Yes.
So alikuwa ameenda koti, koti ikapea yeye order akuja bomolea. Before that aliwaambia hawa si wengine sasa wakuje walipe 3 million kila plot, kama hii 3 million, hii 3 million.
Yes.
Unaona hii ijabomolewa?
Yes.
Hiyo hawa si wamelipa 3 million ijabomolewa.
Okay.
Na hii ingine pia hawajabomolewa, wamelipa 3 million.
Okay. Yes. Yes.
Kwa hivyo ilikuwa unalipa 3 million, 3 million, 3 million. Sasa unajua sasa hawa wetu walistuka sana hii 3 million because hata unaona hii the situation of this place. Hii kitu ingejenga hiyo 3 million. Sasa sisi hatukulipa hiyo 3 million.
Na Wakenya wanauliza ile time kulikuwa kuna bomolewa, watu walipewa warrant of evacuation ndo wahame, waliambiwa wahame.
Sasa unajua sasa hii nilisikia because one of the land owner ni mamangu is landowner hapa.
Yes. Yes.
Sasa ni kama walipewa vitu kama hizo, lakini waliappeal. So wakati walikuwa wameappeal hawakuwa walipewa hiyo stay order, sijui ilikuwa stay for how long, lakini hii ingine sijui kama ni nini, kama walipewa ndio leo deadline, sijui. Lakini nasikia watabomoa leo, wabomoe kesho, wabomoe kesho kutwa, wanabomoa mpaka for 5 days.
For 5 days.
For 5 days.
Maybe unaweza tuambia ni ploti ngapi ambazo saizi zimepata kubomolewa?
O, saa hii imepata kubomolewa, tunaweza sema hii moja ni moja, mbili, tatu, nne, tano.
Yes. Tano.
There are saba. Yeah, wako saba saba.
Saba. Yes. Yeah, na time ambao kulikuwa kuna bomolewa, maybe kuna mtu ambaye amepoteza maisha yake ama everyone was safe.
Sasa hata before nijibu hapa, wanafaa wabomoe kitu kama plot kama 60.
Yes.
Yeah, 60.
60.
60 hapa. Hapa Nyama Villa wanafaa kubomoa 60 plots. Of which hawa wasee hawajalipa. Sasa hiyo swali yako, wakati tulikuwa hapa kuna wengine landlords.
Yes.
Kuna wengine walistuka, kuna mwingine hata alistuka kasirai akapelekwa Mama Lucy, kuna mwingine pia alisirai hapa chini, na kuna wengine around three of them walikuwa wamestuka moyo sana, na ilikuwa kitu mbaya sana because unajua hata wenye wanapiga kelele hawa ni most of them ni vijana wametoka Kariobangi, wametoka Dandora, wametoka wengine wametoka Kayole, wengine wametoka Huruma, Mathare, Kariobangi.
Yes. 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 Yes.
Sasa hawa ni vijana mostly ni wezi.
Yes.
Most of the time, unaona?
Okay.
Lakini siwezi sema ni wezi because wanajitafutia.
Okay.
Hapa ungekuja wakati walikuwa wanabomoa, unapata tinga inabomoa hapa, hapo karibu mtu anachukua chuma. Walikuwa wanatayarisha maisha yao vibaya sana.
Okay. Okay, na nikuulize swali lingine, umeniambia kuwa your mom is a landowner in this place.
Yes.
Alikuwa amejenga ploti ama alikuwa na biashara gani hii side?
Hii side alikuwa amejenga hii plot sasa.
This one.
Hii alikuwa amejenga plot na watu walikuwa tenants walikuwa wamerent hapa vizuri sana. Na hii ndio ilikuwa imeniletea rent every day, ilikuwa inamletea every month, ilikuwa inamletea kitu, ilikuwa inamsaidia hata yeye pia. Wakati sisi ndio tumemsaidia because hawa wasee wangekuja wangevamia hapa wangechukua, wewe tokeni, tokeni hapa, wangekuja wamechukua hivi vitu, lakini ukiangalia place hapa unaona bado chuma iko, tulilinda vizuri sana.
Yes. Yes. Yes.
Na pia mimi nilikuwa na mapolisi hapa kama wanne, walinisaidia sana kulinda hii place.
Yes.
Ndio unaona pia tunaweza chukua hizi vitu, tunaweza kaa nayo, tunaweza uza.
Okay.
Lakini mama pia amestuka, ni huyu unaona hapo amestuka hapo.
Okay, na nikuulize, inasemekana kuwa kuna pesa ambayo mlikuwa mlipe. Kwa upande wenu kuna Tetesi zinasema kuwa some of the people wenye walilipa nyumba zijabomolewa. Mbona mama kulipa pesa?
Sasa unajua sasa the problem is mama hakupata hiyo pesa, ni 3 million. Na pia kulipa hiyo pesa pia ilikuwa na stress because kuna inasemekana kuna land owners mbili. Kuna jamaa anaitwa Maina na kuna another land owner, the county government pia wanadai. Sasa ilikuwa confusing, tulipe county government ama tulipe the land owner. Of which sasa ilikuwa na confusion, tulikuwa tuna confusion nyingine kidogo, na tulikuwa tunajua itafika hii kiwango ambayo sasa tunapoteza hizi vitu zote. Yes.
Na kwa takriban maybe hii ploti mama ukiongea naye anasema amepoteza milioni ngapi hivi? Je, unajua kama ni ploti kama hii kuna almost 10 million zilikuwa zimewekezwa.
Hey, hapa mama amepoteza sana. Hapa amepoteza a lot of money.
Yes.
Hapa unajua hapa kuna vile ilijengwa, ilijengwa wa kwanza ikabomolewa tena, ikajengwa tena. Sasa around 18 million imeenda hapa.
18 million.
Around 18 million ilikuwa imewekelewa hapa na imeenda. Inajua koti saa zingine, unajua hizi koti za Kenya pia itachukua muda sana.
Yes.
Na pia koti itaenda na pesa sana najua.
Yes.
Sasa tutajaribu, lakini unajua sasa huwezi amini koti sana because koti it can even take 20 years ama 15 years ndio sasa upate pesa, lakini tuko na hiyo plan. We are going to see what we can do maybe next week ama next week but one. Maybe to go to court tuangalie vile tutafanya.
Yes. Okay. Okay.
We will do it.
Na Wakenya najua watakuwa wanajiuliza kama mama alikuwa amemiliki kihalali hii ploti, kwa nini alazimishwe kutoa milioni 3?
Sasa unaona the problem is hapa Nairobi, kama unajua vile watu wanakuanga na plot, si ati unaenda unanunua plot unapewa title deed ama ni nini.
Yes. Yes.
Hizi plot zote ukiangalia hapa na uangalia hata hii ya Kayole na uangalia hata mmoja hapa hii nyingine, kuna so many people hawananga hizi ile vitu inaitwa land title deed.
Yes.
Hata kumiliki hizi vitu haikuangi straight.
Yes.
Unaenda tu unasikia tu mtu anauza kitu yake, wewe mwenyewe unaenda hapo innocently knowing that this place is good, unaenda unanunua.
Yes.
Sasa baadaye ndio unasikia kuna vitu zingine siko katikati, unasikia ah, hii place si mzuri sana.
Ndio.
Yes.
Okay, na tukimalizia maybe najua imekuwa ni pigo kubwa sana. Maybe najua baada tu ya hili janga kufanyika, mmepiga taarifa nyumbani na watu wamepokea hizo taarifa vipi?
Huko nyumbani bwana, huko nyumbani kuna stress. Ile stress inaendelea huko.
Yes.
Mimi mwenyewe sitaki kustoa wasi wa nyumbani, lakini najua huyu mama wangu atawapigia waeleze.
Yes.
Because sasa unajua kuna wengine tuliacha huko.
Okay.
Ukiwapigia story kama hii, itafika wakati kuna wengine watastuka sana, wengine wasirai.
Okay. Okay. Okay.
Hii place si mzuri sana. Na
Okay, na niulize pia bado tunakumbuka kipindi ambacho Mike Mbuvi Sonko alikuanga governor Nairobi, pia bado the same thing ili happen. Like you guys, can you mobilize some people so that you can stop the demolition and so that you guys you can continue owning your own land? Do you have any plan of mobilizing your fellow landlords ambao wanaishi katika huu mtaa?
So the problem is, unajua sasa Mike Sonko was a very good guy.
Yes. Yes.
Yeye angesikia kitu kama hii, hata angefika kitu kama saa 7, angepata kama plot moja ama mbili ndio ingekuwa imekuwa imeshabomolewa.
Naam.
Lakini the people, the government, the leaders that we have hapa chini tuko na jamaa our MP ama area MP. Kitu kama hii imestua watu sana. Sijawahi muona kama imekuja because the other time vile walifanya hapa, vile walibomoa hapa, the area MP Mejja Donk alikuja mpaka hapa, mpaka polisi walikuwa walimzuia, lakini leo hata area MP, MCA sijaona, area MP sijaona, governor sijaona, hata sijui kama anasikia anajua kitu kama hii inatendeka hapa Nyama Villa, na sisi ndio tulimpigia kura tukamweka ndani hapo.
Governor? Yes. Yes.
Sasa we are really wondering kama tuko na leaders or we don't have leaders.
Yes.
Kama sisi we can mobilize people, lakini hii kitu unajua imetustua sana, haikutupatia muda to mobilize people, lakini tomorrow haitakuwa vizuri sana. We will mobilize people here, na hata hizo tingatinga sioni kama itaingia hapa rahisi sana because sasa watu wamestuka, watu wamestuka hapa vibaya sana.
Yes.
Sijui kama kuna wengine watalala kwa hospitali, kuna wengine hata watakufa juu ya hii kitu. I can remember kuna plot ingine last time hapa hapa chini, jamaa alikuja tu hivi akaangalia plot yake inabomolewa, imegongwa tu hivi kidogo, jamaa alianguka.
Yes.
Wengi sana wa landlord leo wameanguka, wameanguka chini hapa. They are many, hata huwezi waona saa hii.
Okay.
Those guys are demoralized and they are very down saa hii.
Okay.
Kwa hivyo mimi nataka kusema tomorrow we are going to mobilize people. We are going to see what we can do, how we can prevent the situation further from happening because this is very bad.
Okay. Okay.
Hii kitu ni mbaya sana.
Na pia bado tumepata kuona kipindi ambacho ploti zilikuwa zinabomolewa.
Tunaona maafisa wa polisi, maybe the whole demolition, is it linked with the government?
I think this one here, unajua ukipewa court order unafaa upewe the protection. I think polisi pia walikuwa wamekuja ku implement the court order.
Yes. Yes. Yes.
So unajua huwezi blame polisi, wao walikuwa wanafanya job yao because through those polisi wenye umeona, three of them, around three of them wamenisaidia kugonga gonga vijana hapa.
Yes. Naam.
Labda vijana kama wangekuwa vijana wangefanya nini, wangeingia kwa hii place. Kwa hivyo polisi pia wametusaidia.
Yes.
Lakini unajua the problem is hiyo court order sijui kama tungefanya aje ndio sasa because sasa hata leo kuna malandlord walienda kotini waende wakutstop hii kitu, sijui wamefika aje, because we can also go and do to nullify the court order now.
Yes.
Yes, sasa sijui wamefika aje.
Sawa sawa, basi tukimalizia, message moja ambayo unaweza mpa Rais William Samoei Ruto na Governor Nairobi so that they can stop this demolition happening. Unaweza wapa tu, unaweza angalia kamera alafu wape the last message.
I think the president should consider because the president, when he was elected, he was elected to implement the what is called the bottom-up economy, of which one of them is what we are seeing here today.
Yes. Yes. Yes.
So I'm asking the president, if kama uko na ile utu, kama iko na ile utu ya ubinadamu, things like this can be stopped and you can stop things from happening here now. Malandlords hapa watu wengi sana saa hii, tuseme kuna watu wengi, wengine walikuwa wameenda nyumbani, kuna wengine wale, kuna tenants, kuna wengine wameenda nyumbani, kuna wengine wameenda likizo huko nyumbani, kuna wengine wameenda Western, kuna wengine wameenda kila any place mbalimbali.
Yes. Yes.
Kuna watu wamepoteza documents hapa. Kuna wengine wale walikuwa wameweka documents zao kwa nyumba. Kuna watu wamepoteza TV hapa, kuna wengine wamepoteza fridge hapa, kuna wengine wamepoteza so many things, very, very many things here. Kwa hivyo we asking William Samoei Ruto, hata kama ni court order, we are supposed to be given even a duration of time, hawa wasee ama hao wenye walienda nyumbani wakuje wachukue vitu zao.
Yes. Okay.
Ndio sasa hata wao wasikie vizuri. I can remember there is a friend of mine mwenye alienda nyumbani jana.
Yes.
Plot yao iko karibu kubomolewa, itabomolewa hapa kesho, hapo chini itabomolewa.
Yes. Yes.
Kwa hivyo we are asking Sakaja, if you are truly, you are our governor, I think you are supposed to come here.
Yes. Yes. Yes.
Personally, we want to see you here.
Yes.
Even if the president is not going to come here, that Sakaja should come here and stop this demolition. We gave you our votes, we elected you so that you become the governor of Nairobi. And people of Nairobi are really crying. The landlords are crying, the trainers are crying, everybody that is here is crying. We are asking you, Sakaja, can you come and stop this one here?
Okay.
We want to see you here tomorrow. We want to see even the area MCA, the area MP.
Okay.
Let us be come here so that we can be having that solidarity together and we stop this thing. I think if you come here tomorrow, this thing can stop.
Okay.
Because people are really going to lose their lives. People are going to lose so many things here. Millions and millions of shillings are going to be lost here. Today we have lost a lot of money. This one here, we have lost around 18 million. This guy here is have lost something like, if you estimate it, you can estimate it like kitu kama 18 million again. And then the other guy, and there are almost seven plots. Kwa hivyo people are going to lose here. People are really going to lose.
Okay. Okay.
Kwa hivyo president, kama unasikia na utaona hii kitu, please come, can you send someone to Nyama Villa? Can you even send your assistant, the minister for land, akuja aone hizi vitu?
Yes.
Hii kitu sio mzuri sana.
Okay.
Kama we uko na utu, kuja tu Nyama Villa uangalie vile hii plot wenye wajabodomolisiwa plot, waangalie vile sasa watastop hii kitu. This is very bad.
Okay.